Samueli 16, ulikuwepo wakati, na najua wakati huo unaweza ukaja kufika, ambao Agagi baada ya kuua watu wa Mungu waliokuwa wakipita na kufanya mambo mema, ulifika wakati wa Mungu kujilipiza kisasi, ambapo Samueli alisema yafuatayo katika Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 33. Asema, lakini Samueli akamjibu akasema, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Biblia inasema uwaye kwa upanga atakufa kwa huo. Kama mama yako anakutegemea kuwa ni mtoto na wewe unashabikia kuuawa kwa watoto wengine, basi jua kuna wakati mama yako atakosa mtoto kama mama wa wengine alivyokosa watoto. Na kama una watoto ila unaona watoto wako wana haki ya kuwa hai, ila watoto wa mwingine hawana haki kwa sababu unahitaji cheo kiwe salama, unahitaji cheo upate cheo fulani, basi wewe jua kama wanawake, kama mwanamke huyu, kama mzazi mimi nilivyopoteza mtoto kwa ajili ya cheo chako na ajira yako, ambayo kimsingi sikuwa na hatia yoyote kukwambia makosa haya yanaweza kuleta madhara haya kwako na kwa jamii, kwa sababu mpaka leo ukimuuliza mtu ni kwa kosa gani mumechukua hatua hizi, anakwambia kosa hatulioni, lakini tu ni system, mfumo wa system. Tunaweza tukaonekana ni kama sasa hatulindi system, tunaweza tukaonekana ni kama hatufanyi kazi. Sasa kufanya kazi, mnafanya kazi mpaka muue, mpaka muhangaishe watu wema. Yaani kazi yenu ni kuua tu na kuhangaisha mtu mwema. Unajua ni system, ni mfumo tu, ni mfumo tu. Lakini kwa vyovyote vile mfumo na system na namna ambayo inaweza ikasababisha mauti, na kusiwe na toba yoyote, ikawa tu sisi ni mbele kwa mbele, hatuwezi kutubu kwa namna yoyote, utanyamaza wewe. Ila mimi ninachosema, hata nikinyamaza Mungu hatanyamaza. Na walakini si tu kwamba nitanyamaza, nitaendelea kulia. Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu mpaka Mungu atakapoona kwa habari ya kulalamika kwangu. Lakini Mtume Paulo anasema iwe kwa maisha yangu au kwa mauti yangu, Kristo ataadhimishwa. Ninaamini hata nitakaponyamaza mimi, bado mbingu na Mungu atazungumza kwa niaba yangu. Upo wakati ambao maneno ya Nabii Samueli yatakuja kudhihirika, kila anayehusika kwa namna yoyote, huku akisema pengine ni system, ni mfumo tu, mimi nafanya kwa sababu natumwa tu, mimi natekeleza tu kile kinachoweza kuitwa sheria tu. Mimi naamini maneno haya yatakuja kutimia, na inawezekana hakuna toba ambayo mtu atasema sikujua, nilitumwa tu, ilikuwa ndo upepo wa kipindi hicho, utawala pengine ulikuwa unataka tuwe na roho hizo. Nina hakika kuna wakati mtu atajua jeshi la Farao lililokwenda kuwarudisha Wamisri wa Israeli, askari waliokuwa mstari wa mbele ndio waliopata adhabu, hata kama wanajiona walitumwa tu. Waliokwenda kumtupa Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru, waliokuwa kimbelembele ndio waliotangulia kupata madhara. Alikadhalika waliomshtaki Daniel kwa hila na kuchochea apate madhara, Mungu alipomnusuru, Mungu aligeuza kilio kilichokuwa kimelengwa kwa Daniel kwenda kwa hiyo jamii iliyomshtaki kwa hila ili ilinde kazi zao na ajira zao. Mimi natoa tahadhari, ingawa ni ya kipuzi, inaonekana Mungu gani? Mungu mwenyewe hayuko, hawezi kufanya chochote, angesha tufanya. Mimi nachojua, machozi haya, maumivu haya, hasara hii Mahangaiko haya huenda kuna wakati Mungu atayalipia. Nimalize kwa kuwapa pole tena kwa kuhangaika hivi. Niwape pole na hongera kwa kushiriki sehemu ya historia hii. Mungu awabariki mno. Niwatakie wakati mwema. Kwa ambao hawajasikia basi ni mpaka tarehe 4 ya mwezi unaokuja. Wewe utakayeweza weza, wewe ambaye hautaweza kwa kweli mpaka naonea huruma, na kwamba yani ambaye hautaweza, amani ya Mungu tu ikufunike. Bila shaka Mungu atakuwa pamoja nasi. Muwe na wakati mwema.